Ikiwa ni mzunguko wa pili kundi G kombe la Europa League ambapo leo Tottenham Hotspur watamkaribisha Mura katika dimba lao la nyumbani la Tottenham Hotspur, ambapo katika msimamo wa kundi hili G ambapo Vitesse ndiye anaongoza kundi hili G akiwa amejikusanyia alama 3, huku Spurs akiwa ameshika nafasi ya pili akiwa amejikusanyia alama 1, Rennes na alama 1, Mura ambaye anacheza na Spurs leo hii akiwa anaburuza mkia. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo mzima wa kundi G kombe la Europa League, na nikutajie tu vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoanza siku ya leo, nikianza na mwenyeji wa mchezo huu Tottenham Hotspur, kikosi ambacho kitachoanza dhidi ya Mura. Golini anasimama Pierre Gui Colin, namba 2 ni Mati Doherty, namba 3 ni Sergio Reguilon, namba 4 ni Christian Romero, namba 5 ni Joel Rodon, 6 ni Oliver Skipp, 7 ni Dele Alli, 8 ni Harry Winks, namba 9 ni Dane Scarlett, 10 ni Giovanni Lo Celso, namba 11 ni Bryan Gil. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Spurs ambacho kitachoweza kukabiliana dhidi ya Mura, na mfumo wanaotumia ni 4-3-3, na wachezaji wa akiba wa Spurs yuko Harry Kane ambaye leo ameweza sabu, yuko Heung-min Son ameambia sabu, Davinson Sanchez sabu, Pierre Emil sabu, Brandon Austin, Emilson, Eric Dier, Josephat Jafet Tanganga, Lucas Moura na Tanguy Ndombele, na akimalizia na Toby Omel, na kocha mkuu ni Nuno Espirito Santo. Hicho ndicho kikosi kizima cha Tottenham Hotspur ambacho kitakwenda kukabiliana dhidi ya Mura. Na nikutajia tu kikosi cha Mura ambacho kitachoanza siku ya leo. Golini anasimama Matko Arnautovic, namba 2 ni Zani Kramaric, namba 3 ni Clement Stums, 4 ni Jan Korech, 5 ni Matic Marusco, namba 6 ni Tommy Howard, 7 ni Ziga Kous, namba 8 ni Allen Kozak, 9 ni Nick Lobek, 10 ni Nadrin Mulahojevic, namba 11 ni Amadeje Marosa. Hicho ndicho kikosi kizima cha timu ya Mura. Mfumo unaotumia ni 3-5-2. Wachezaji wa akiba yuko Stanisa Mandic, yuko Mihael Klepak, yuko Azur Mahimik, yuko Metajes Rodrick, yuko Ziga Swef, yuko Tion Sport, yuko Clement Puko, yuko Kai Sport, niko na Marco Zels, na kocha mkuu ni Anta Simodaza. Kwa hiyo nitakuletea update ya mchezo huu wa Spurs dhidi ya Mura kuanzia dakika ya kwanza mchezo mpaka dakika ya 90 ya mchezo. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV upate habari mbali mbali za michezo, siasa na burudani pia. Kwa hiyo tutakuwa tunakusogezea kila habari zote zitakazotokea na breaking news pia. Kwa hiyo nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.